أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. كونوا أحرارا في دنياكم. Katika siku hii ya leo, siku ambayo tulikuwa na majonzi, siku ambayo tulikuwa na kilio, siku ambayo tulikuwa na huzuni, lakini huzuni hii, lakini msiba huu unabadilika kuwa ushindi. Msiba huu unabadilika kuwa ufunguzi. Msiba huu unabadilika kuwa mabadiliko katika jamii. Na hii ndiyo sababu ya shahada na kifo cha al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa ibara nyingine nzuri, al-Imam al-Hussein alitutaka kulia kwetu kuwe na natija, kuvaa kwetu nguo nyeusi kuwe na natija, kuhuzunika kwetu kuwe na natija. Natija hiyo, huu ni ushindi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tunapotafuta katika historia ni nani aliyeshinda, je, ni Yazidi ndiyo aliyeshinda au ni Hussein ndiyo aliyeshinda? Kukusanyikana kwenu hapa leo, uwepo wenu hapa leo ni dalili ya kwamba aliyeshinda si Yazid, ni dalili ya kwamba aliyeshinda si Shetani, ni dalili ya kwamba aliyeshinda si Firauna, ni dalili ya kwamba aliyeshinda si Ibilisi. Uwepo wenu hapa kwa wingi huu ni dalili ya kwamba Hussein ameshinda katika ardhi ya Karbala. Labbaika ya Hussein. Hussein ameshinda kwa lipi? Hussein ameshinda kwa sababu alipotoka kwenda katika ardhi ya Karbala, ubinadamu ulikuwa haupo, unyama ndio uliokuwa unatawala, ukatili ndio uliokuwa unahukumu. Hussein akatoka akasomesha somo la al-insania, somo la uwanadamu, akasomesha somo la kufuta aina zote za ubaguzi, akasomesha somo la kufuta aina zote za ukabila, akasomesha somo la kufuta aina zote za ugaidi, aina zote za ukatili. Akasomesha ya kwamba katika maisha ya wanadamu watu wote wako sawa, lazima waheshimiane. Mfumo dume ni kitu ambacho hakipo. Akafundisha usawa ya kwamba watu wote unaowaona wanadamu, waliokuwa Waislamu, waliokuwa Wakristo, waliokuwa mapagani na wenye dini tofauti, hao wote ni ndugu. Kwa hiyo akasomesha na akatoa darasa ya kwamba tukio la Karbala, moja ya funzo muhimu libakie kwenye vichwa vya watu ni funzo la utu, ni funzo la uwanadamu na kuondokana na aina zote za mambo ambayo yanakwenda kinyume na uwanadamu.
Ya Aba Abdillahi al-Husain, sisi kama Watanzania, kama Waislamu na watu wa dini tofauti tumekusanyikana leo siku ya 10 ya Muharram, tunakuahidi ya kwamba sababu uliouawa kwayo, sababu ya kuenzi utu, tunakuahidi siku hii ya leo tutauenzi utu, tutauenzi wanadamu, hatutombagua mtu kwa kabila lake, hatutombagua mtu kwa dini yake, hatutombagua mtu kwa sababu ya mtazamo wake. Watu wote kwetu sisi ni sawa. Labbaika ya Hussein, ya Aba Abdillahi al-Husain. Katika mambo yaliyokufanya uuawe ni kwa sababu uhuru ulikosekana, na ndiyo maana ukawaambia kunu ahraran fi dunyakum. Sahaba wa Mtume kama Hussein, mtoto wa Mtume kama Hussein, mjukuu wa Mtume kama Hussein hawezi kuuawa na watu ambao fikra zao ziko huru. Ya Aba Abdillah, tumelia kwa muda wa siku 10, tumehuzunika kwa muda wa siku 10, tumevaa nyeusi kwa muda wa siku 10. Malengo makubwa ni kutaka kukuenzi katika fikra zako za uhuru. Tunakuambia ya Aba Abdillah, fikra zetu zitakuwa huru, fikra zetu zitakuwa ziko huru, mitazamo yetu itakuwa iko huru. Lakini ya Aba Abdillah, sisi hapa Tanzania Mungu ametupa baraka, sisi na viongozi wetu tuko huru, tumeweza kushinda, tukamshinda adui mkubwa wa korona. Leo hatuvai barakoa, dunia inavaa barakoa. Leo dunia imeshindwa kutoka matembezi ya Ashura, sisi kama Watanzania tumetoka matembezi ya Ashura. Kwa nini? Kwa sababu sisi na viongozi wa nchi yetu tulikuiga wewe Husaini, ya kwamba tuwe na uhuru wa kufikiria, tuwe na uhuru wa kimtazamo, tuwe na uhuru wa kufikiria na uhuru wa kila kitu. Na ndiyo maana ya Aba Abdillahi al-Husain, sisi hatuko mashariki wala hatuko magharibi, sisi tuna uhuru wa kufikiria. Tumemuiga Hussein, na Hussein tunakuahidi sisi wa Tanzania tutaendelea kuwa huru wa kifikira, uhuru ambao utatuletea maendeleo, uhuru ambao ndiyo sababu leo tunakiri ya kwamba Tanzania ni tajiri na ina mali na kwamba hatuhitaji misaada ya mtu yoyote. Hussein utakuwa nembo yetu ya uhuru. Labbaika ya Hussein, ya Aba Abdillahi al-Husain. Umeuawa kwa sababu wahda ulikosekana, umoja ulikosekana kipindi kile. Innama kharajtu litalabi lislah, ukatoka kutengeneza umoja wa madhehebu, ukatoka kutengeneza umoja wa dini, ukatoka kutengeneza umoja wa wanadamu. Hayo yote uliyatengeneza, hayo yote ya Aba Abdillahi al-Husain uliyatengeneza, ukatengeneza umoja, ukapambana ya kwamba watu watakuwa kitu kimoja, watu wataelewana, watu watashikana pamoja, watu watakuwa kitu kimoja, hawatobaguana kwa dini zao. Ya Aba Abdillahi al-Husain, sisi kama Waislamu wa Tanzania, sisi kama Mashia wa Tanzania, sisi kama Ahlu Sunna wa Tanzania, sisi kama watu wa dini tofauti wa Tanzania, tumetoka kukuunga mkono kwenye jambo la umoja, na naamini ya Aba Abdillahi al-Husain, Tanzania yetu itaendelea kuunga mkono jambo lako la umoja. Tutakuwa hatubaguani, Masuni na Mashia kitu kimoja. Tutatoka tukukumbuke Watanzania Waislamu, Masuni na Mashia, tutakuwa tuko pamoja sote, tukimwilikwa ni mwamvuli wa Tanzania. Hatutomkubali yoyote atakayetaka kuvuruga umoja na mshikamano wa Watanzania tuliokuwa nao. Labbaika ya Hussein, ya Aba Abdillahi al-Husain. Umetoka ukenda ukapambana katika ardhi ya Karbala. Unyama ndio uliokuwa unatawala. Imani ya kimungu ilikuwa haipo katika vifua vya watu, haipo katika nyoyo za watu. Ya Aba Abdillahi al-Husain, Tumetoka leo tunakuunga mkono mafunzo uliyosomesha ya kwamba tuwe na imani ya Mungu, tumtangulize Mungu. Tunakuahidi ya Aba Abdillahi al-Hussein, katika jumuiya zetu, katika taasisi zetu, katika sekta zote tulizokuwa nazo, ziwe ni sekta binafsi, ziwe ni sekta za serikali, ya Aba Abdillah, tunakuahidi sisi kama Watanzania tutakuwa tukimtanguliza Mungu katika mambo yetu yote. Tutakuwa tukimweka imani ya kwamba Mungu ndiye anayeweza kufanya kitu, na tunaamini ya kwamba imani tuliyokuwa nayo ya kiroho, misikiti yetu ikawa imefunguliwa, makanisa yetu yakawa yamefunguliwa, ndiyo moja ya sababu iliyofanya tukayashinda maradhi ya korona katika ardhi ya Tanzania. Ya Aba Abdillahi al-Hussein, tunanyanyua mikono, tunakuahidi sisi kama Watanzania tutaendelea katika maisha yetu kumtanguliza Mungu katika mambo yetu yote. Shetani hatutompa nafasi katika maisha yetu. Labbaika ya Imam. Mwisho ya Aba Abdillahi al-Hussein, ulitoka ukasema wewe unatoka kwa sababu huwezi ukaishi kwenye maisha ya watu ambao ni madhalimu, kwenye maisha ya watu ambao ni wauaji. Walhayata ma'a dhalimina illa barama, huwezi kuishi na watu wavunjifu wa amani. Ya Aba Abdillahi al-Hussein, ulitoka kwa sababu ya kuenzi amani, ulitoka kwa sababu ya kuenzi mshikamano. Na sisi ya Hussein tumekulilia muda wa siku 10, tumesikiliza darasa zako muda wa siku 10, na tumetoka tembezi ya amani siku hii ya leo ya 10. Malengo makubwa ya Aba Abdillahi al-Hussein ni kutaka kuwasomesha Watanzania, ni kutaka kuwapa darasa Watanzania ya kwamba Husaini moja ya mambo aliyoyafunza katika maisha yake ni jambo la amani, jambo la utulivu, jambo la mshikamano, jambo la watu kukaa vizuri katika nchi yao na katika taifa lao. Ya Aba Abdillahi al-Hussein, tunakuahidi kwenye kipindi hiki ambacho ndio tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi, tunakuahidi tutaendelea kuhubiri amani katika mimbari zetu, tutaendelea kuhubiri amani katika makanisa yetu, tutaendelea kuhubiri amani katika misikiti yetu. Hatutomruhusu mgombeaji yoyote ambaye anataka kuvunja amani na utulivu na mshikamano wa Watanzania hawa wanaopendana, wanaoelewana. Ya Aba Abdillahi al-Hussein, tunakuahidi ya kwamba Tanzania tutaendelea kuibakisha ni kisiwa cha amani, ni mahala pa kupigiwa mfano na nchi zote zinazotuzunguka na duniani. Na mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya matembezi haya, kwa baraka ya kutoka huku, uchaguzi unaofuata na kampeni zinazofuata, Mwenyezi Mungu tunakuomba kampeni hizi na uchaguzi huu upite kwa amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za al-Imam al-Hussein alayhi salam, uchaguzi huu upite kwa utulivu, upite kwa upendo, kiasi hakuna mtu asisafiri nchi jirani kwa sababu ya kuogopa huenda ukapatikana uvunjifu wa amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba, wanaogombania na wanaotaka tuwape kura, Mungu uwape hekima, wahubiri amani, wahubiri mshikamano, wahubiri upendo, na viongozi wa dini uwape hekima, wazidi kuwalea watu kwenye kupendana, kwenye kushikamana, kwenye kuelewana, kwa sababu ndiyo mafunzo ambayo umeuawa kwa ajili yake. Labbaika ya Hussein, labbaika ya ahsantum wa adhama Allahu ujurana wa ujurakum wa barakallahu fikum.